J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Kutoka hapa kijiwe cha Karume, Ilala, Dar es Salaam. Niko hapa na shabiki wa Young Africans, atajitambulisha kwa majina yeye mwenyewe, then atatupa nondo zake ambazo anazo kutoka pale Young Africans. Mambo vipi kaka?
Fresh kama kawaida.
Shwari kabisa. Majina ni nani?
Fresh kaka. Naitwa Lundenga Madividi kutoka kijiwe cha Karume Kahawa.
Sawa sawa. Bwana, tuanze moja kwa moja. Umekubaliana na mabadiliko kwenye benchi la ufundi ndani ya klabu yako?
100%. Sababu Yanga ina viongozi sahihi na wao ndio wametuletea Nabi, na wao ndio wametuletea Gamondi, na wao ndio wametuletea kocha mpya Bwana Kovic. Kwa hiyo sina shida nayo.
Watani wanasema kwamba ubingwa mtausikia kwenye bomba msimu huu, kwa sababu kama amebadilisha kocha katikati hapa ya msimu mnaelekea kati, basi Simba Sports Club ana advantage kubwa sana ya kubeba ubingwa.
Walivyoondoka Nabi walifurahi sana. Ikaja kiama wakala 5. Kwa hiyo huyu jamaa huyu anawapiga 8 huyu. Anaongeza 3.
Watu wanatembea na rekodi zake.
Kama kawaida. Na ukiogopa sana kocha mpya anakuwa balaa sana.
Wanasema mbona Afrika ya Kusini kule timu yake haipo katika nafasi nzuri.
Hapa aliondoka nani hapa? Kocha wa Simba alikuja watatu wa Afrika. Lakini akaondoka hapa. Benchika alichukua kombe la Super Cup, alifunga Lali, akachukua shirikisho akashindwa. Lakini anakuja ujamaa huyu anachukua CV anaondoka. Yaani Yanga inakupa CV alafu unaondoka.
Bwana.
Uongozi bora na timu bora. Sababu tuna kikosi bora kama Ulaya vile.
Sawa sawa. Bwana.
Nawaambia Manchester bingwa msimu kama kawaida. Huwa anaongoza Arsenal, kombe anachukua yeye.
Sawa sawa. Unaona mabadiliko kwenye kikosi cha Young Africans baada ya kocha mpya kuja? Kwa mujibu wa taarifa kama tetesi, anaanza na timu leo kuanza kufanya mazoezi rasmi. Unaona kutokana na mabadiliko ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi ndani ya kikosi cha Young Africans, mtu kama Kibwana Shomari ambaye ana muda mwingi sana hajapata game time.
Huu ndio muda wa wachezaji kujipambania, sababu anapokuja kocha mpya kila mtu anatoa nguvu zake kumshawishi, sababu kocha haendi na rekodi. Kocha anapanga timu anapoiona. Kwa hiyo hata muda huu Kibwana naye ameanza kukaza buti kupata nafasi. Kwa hiyo wale walikuwa hawapati nafasi wanajitahidi sana. Kwa hiyo tutaona kuelekea hii mechi ya klabu bingwa itakuwa mechi kubwa sana na nzuri, sababu kila mchezaji atajitoa 100% ili kumshawishi kocha. Unaona hata viongozi waliona kabisa muda huu ndio wa kumtoa kocha, ili anapokuja kocha mpya kila mchezaji atajitoa kwa 100% kupata namba. Kwa hiyo na imani kabisa mazoezini kuna waka moto yani.
Sasa. Sasa.
Yaani ukimzungumzia Kibwana Shomari anauwasha ili apate nafasi, Duke Abuya atauwasha ili apate nafasi, Baleke atauwasha, Ruben atauwasha. Kwa maana mazoezi ni ya moto sana. Kwa hiyo kuelekea mechi ya tarehe 26 itakuwa mzuri mno, sababu kocha, timu yote inapobadilisha kocha 70% wanapata matokeo. Kama unavyoona Manchester sasa hivi unavyoona mechi ya 4 unaona wanapata matokeo. Kwa sababu gani?
Lakini nyewe kwa Yanga so mlikuwa mnakosa kwa ni matokeo.
Hapana, mwenendo wa timu ulikuwa sio mzuri. Issue sio kupata matokeo. Tunapata matokeo lakini ilikuwa tunaona kabisa tunashindaje.
Mechi mbili tu umepoteza.
Ni sawa na kufukuza kocha, hata mwaka jana tulipoteza mechi mbili mwaka jana, lakini hatukumtoa kocha. Lakini kama mtu wa mpira, mwenendo wa timu ulikuwa sio mzuri. Kwa hiyo ili kujiridhisha mapema na kujenga timu mapema, ni bora ufanye maamuzi mapema, isije ukafanya maamuzi mwisho wa msimu ukawa umechelewa. Kama nilivyosema, tuna viongozi walikuwa makini na sisi tunamwachia engineer ndio kila kitu. Yeye ndio ametuletea makocha hawa. Yeye ndio ametuletea wachezaji hawa. Kwa hiyo yeye ndio tunamkabidhi jukumu lote. Yeye ndio mtu sahihi. Kwa mashabiki tutulie, tumwachie yeye. Yeye ndio mastermind yani.
Unategemea nini ambacho kitabadilika kutoka kwenye Yanga ya Miguel Gamondi na Yanga hii ya sasa hivi?
Huyu jamaa ni mtu wa kasi sana na ni mtu wa kupandisha vipaji. Kama tuliona alichukua TC Galaxy, alichukua daraja ya kwanza. Akaifundisha akapandisha daraja ya kwanza nani kwenye Premier League ya APCL ya South Africa, na alifika nafasi ya 6. Na kuna baadhi ya wachezaji aliwakina yule Given ni golikipa sasa hivi yuko Kaizer Chiefs. Kuna jamaa mmoja ameenda Mamelodi Sundowns kama wanne hivi. Na kikubwa kilichomuuzi kuondoka katika timu hii, wachezaji wake watano bora wameuzwa. Wameenda wawili wameenda Kaizer Chiefs, wawili Orlando, mmoja kaenda Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo yeye ndio kilichomuuma, akaamua abwage timu aende Yanga Afrika. Na hata mwaka jana alicheza finali ya kombe la FA ya Mamelodi Sundowns.
Kwa hiyo ni kocha mkubwa sasa. Imagine mtu anatoka daraja ya kwanza, anachukua timu, anaipandisha ligi, inashika nafasi ya 6. Ligi South Africa ni ligi bora. Anakwenda anacheza finali na hajafungwa na Mamelodi Sundowns, mechi mbili hajafungwa. Orlando hajafungwa wala Kaizer Chiefs. Ni kocha ambaye anaweza kupandisha vipaji. Kwa hiyo naona kabisa, namuona Nabi namba 2. Na tuliona Mzize ni utawala wa Nabi, tumeona bwana Naniu Kibo na Shomari utawala wa Nabi, tumeona Baka. Kwa hiyo ndio ana falsafa za Nabi jamaa. Ana uwezo kupandisha wachezaji wadogo kuwa wakubwa. Na ndio falsafa ambayo Yanga iliyopa mafanikio.
Kupitia tambo hizi sasa unawaambia nini watani zako Simba Sports Club? Maana aliyeondoka wamefurahi sana, alikuwa anawafunga goli 5-5.
Ni mtoto mdogo huwa anashinda mechi, lakini mkubwa anashinda mataji. Kwa hiyo huu ndio muda wao wa kufurahia, kati hizi ndio muda wa kufurahi. Kama wana kuku watu wachinje kuku wale, ndio muda huu. Lakini baadaye sasa usikii engineer, usikii GSM, timu 7 usikii size. Tumetulia, usikii Kayoko, usikii. Lakini meza hii na kuahidi mechi ya 15 urudi hapa. GSM atakuwa ipo kwenye online, anasema tena. Sasa hivi usikii GSM, usikii timu 16, usikii size, timu 8 wala usikii size. Lakini mechi ya 15 urudi hapa, utasikia GSM tayari. Utasikia mlango wa uwanja, utasikia tu. Bora ni bora siku zote. Na timu inajengwa timu, yani timu yote inajenga haiwezi kuchukua bingwa. Sisi ni bora. Yani Yanga hatujengi timu, na ndio maana Gamondi alivyoharibu tukaambiwa tuache. Ila Simba wanajenga timu. Na ndio maana wana uvumilivu na timu yao. Na hata kama asipochukua ubingwa Simba, hamna lawama. Viongozi washaambia tunajenga timu. Yanga haijengi timu, Yanga ni timu tayari.
Tayari ameshazungumza kwamba plani zilikuwa ni kujenga timu, lakini wameona kuna uwezekano wa kuchukua ubingwa kwa sababu ambao walikuwa wakipewa nafasi hiyo ya ubingwa wameshindwa kutetea.
Kila mwaka walikuja na msemo wa Unsport Pub, hatuzuiliki, hatushikiki, ukapotea. Kwa hivi hizi ni hayo maneno tu. Lakini maneno kwenye kanga siku zote hapo. Huwa wanaongea meza hii, afu mwisho wa siku ajulikana bingwa nani na bora nani. Ndio kwa sasa ni mechi ya 10. Hakuna kabingwa mechi ya 10. Na kuongoza hata Azam mwaka jana alishinda mechi 7 mfululizo. Wakasema Yanga bora, wakasema Azam bora. Msimu Singida ilishinda mechi 7. Kwa hiyo hata Simba nyakati zake hizi. Lakini bora ni bora tu. Itafika wakati mafuta yatajitenga, maji yatajitenga tu. Kwa hiyo naamini kabisa Yanga bado bora na itazidi kuwa bora. Yaani naona misimu 7 mfululizo na hiyo na Yanga kuwa bora.
Tumalizie kwenye hili cheo kipya ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Leo ametambulishwa aliyekuwa kocha wa KMC. Nini ambacho unacho kuongea kama mwananchi?
Jamani mzuri sana. Yule jamaa ni kocha mzuri na tumeona alivyokuwa na KMC.
Chake hakuna kifahamu.
Na sasa amekuwa mkurugenzi wa michezo wa ufundi pale. Kama alivyokuwa Mwenye Hela kipindi kile Yanga alipewa cheo hicho. Sasa hivi na Mungu naye kapewa Mwenye Hela. Kwa hiyo naamini ni, lakini naona kabisa jamaa ni mzuri na kuna kitu anakisaidia na anakwenda kwa kocha wa wanawake wa Yanga kuna Yanga Princess anakwenda kupewa timu kule. Kwa hiyo ameingia kule, lakini lengo kuu ni kwenda kuwa kocha wa Yanga Princess. Kwa hiyo anakabidhiwa timu.
Mbona wananchi mpaka sasa hivi hamjatambulisha kocha msaidizi?
Yupo na anaingia kesho, anaingia yule jamaa. Ni jamaa ni msauzi mwenzie. Huyu jamaa amefunga wazungu. Msebia, huyu jamaa amefunga wazungu. Huyu mtu aliofunga wazungu ni hatari. Kwanza alicheka sana. Alivyoambiwa Simba anaongoza ligi akacheka sana. Akasema nafunga wazungu hao mimi watanibabaisha hao. Kwa hiyo ameahidi goli 8 mechi ya pili. Na amesema kabisa na ameandika kama sijafunga 8 anamwaga timu. Akasema kama Gamondi amefunga hao jamaa 5 mimi nafunga 8. Hiyo sio uongo, ni kweli. Anafunga wazungu. Gamondi kashinda kuwafunga wazungu. Yeye amewafunga wazungu ya Ujerumani. Na jamani Mjerumani jamaa ana roho moja mbaya sana. Kwa hiyo naiona Yanga ambayo inakupiga haichoki, inakwenda katika ubora wake. Namuona Chama kwenye ubora wake, namuona Ziki. Brother, sisi tuna timu kaka. Sisi tuna timu, kila mtu ni moto. Muda utaongea.
Mimi nikushukuru sana bwana mwananchi.
Haya kiongozi.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania, kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania.
J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.